Kilichokuleta ni nini? Nilikuona toka niko huko barabarani, nikasema usije ukamtia mtoto wangu hasira kwa sababu una maneno yako ya kejeli, eh? Si ulisema wewe oh, unakwenda kutafuta mtoto wa kiume kwa mke wako umemuoa mdogo mdogo, eh? Vipi yule mke mdogo mdogo imekuwaje? Hmm? Kwa kujitapa mzee, kwa kujitapa wewe, eh? Vipi, mbona leo uko hapa? Una shida gani? Hebu nieleze nikuelewe. Hmm? Usikute leo umekuja kunikaraisha roho kwa sababu mimi moyo wangu una amani na una furaha. Binti yangu amekwenda Scotland kwenda kusoma, eh? Si ulisema umsomeshi? Amepata scholarship babu. Vipi sasa? Umekuja kufanya nini hapa?
Mke wangu, punguza hasira, najua nimekukosea sana, eh? Nimekukosea sana mke wangu, mm? Lakini mimi nimekuja hapa, hapa pia ni nyumbani kwangu, mm? Na ni kweli nimekosea, nimekosea sana mimi kuweza kusema kwamba watoto wa kike hawanisaidii chochote, watoto wa kike sio warithi wa boma, lakini sikujua ni nini ambacho kitakuja mbeleni, mm? Mke wangu, mimi nimerudi nyumbani kuja kuomba msamaha. Naomba usiongee maneno mengi mke wangu, hayo maneno yatanilaani mimi. Umesikia mama? Mm? Rudisha moyo wako nyuma, turudi kama zamani, eh? Wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo sweet yangu, wewe ndo hani mkali ya nyongo, mm? Wewe ndo ambaye ni maini yangu, mm? Mimi nakupenda wewe tu, mm? Bila wewe mimi siwezi kupumua. So unajua tena mama, nisamehe mke wangu, nimekosa, nilikosa, eh? Na sitorudia tena.
Mhm. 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 Eh? Sijawahi kuona, eh? Umekutana na nini huko? Hebu nipe kwanza story iliyokutoa huko kwa yule mke wako mdogo ambaye alikuwa ana kiuno ndogo ndogo, uliniambia ana kiuno ndogo ndogo, eh? Kiuno inacheza kile kiuno vipi, eh? Imekuwaje leo unarudi nyumbani kwa kejeli zote zile ambazo uliniachia, leo unarudi nyumbani? Mume wangu, hata aibu huoni baba, eh? Kweli mimi nilifikia wakuwa yani nimezeka. Yule mke wako bibi ambaye ulimleta wewe ndo ulikuwa unamwona kijana mdogo, na mimi sasa nimekuwa bibi kwa sababu nimezaa watoto wa kike. Hmm? Mume wangu, mbona unajisahau sana? Hmm? Nilikuletea watoto wazuri duniani ambao wana akili, lakini haukutaka kuniheshimu, ukanivunjia heshima na kejeli juu. Ni nini ambacho kilikupata mume wangu?
Mke wangu, nimekosa na kuwa pia sitorudia. Nimekosa mama. Mm. Yule mwanamke ni mzee, tumejaribu tumejaribu, mtoto wa kiume hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike, hakuna kichefuchefu, hakuna kitu chochote. Nimeamua kumrudisha kwao, na mimi nimeamua kurudi katika familia yangu ili niwe katika familia yangu kama baba mkamilifu. Mm. Yale ni maneno tu yalikuwa yanatoka mke wangu bila kujua ni nini ambacho kitanikuta mbeleni. Niliingiwa na shetani mke wangu, nisamehe, eh? Hata ingekuwa ni wewe mke wangu, ndugu zako wanakutenga kwa sababu hauna mtoto wa kiume, ungejisikia vibaya, lakini kwa sasa hivi nimeshaelewa shida yangu iko wapi. Nitasimama na familia yangu kwa sababu nimeelewa mtoto wa kike pia anaweza akasimamia boma, anaweza akasimama katika familia, mke wangu, mm? Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani mama, nisamehe mke wangu.
Umeamua kurudi baada ya kujua kwamba yule mke wako hazai, si ndio? Kwa hiyo hazai, umeamua kumrudisha kwao, alafu ukaamua kurejesha miguu yako hapa nyumbani, eh? Sasa hivi hauna nafasi mzee. Changanya mbariga zako, ufanye uende, ufanye uondoke, kwa sababu mimi nilikufungulia milango yote na nilikupokea kwa moyo wote, na japo na kejeli zako na fedhea zako na kila kitu chako, lakini nilikukubali kama mume wangu. Lakini wewe ulishindwa kunistiri mimi kama mke wako, heti kisa nimekuzalia watoto wa kike, watoto wa kike ambao leo hii watakuja kukusaidia wewe, eh? Hakuna mtoto wa kike ambaye anasahau nyumbani kwao, mume wangu, eh? Wakati mwingine unapofanya mambo unatakiwa ujue athari zake baadaye ambazo zinakuja kutokea, sio unafanya tu mambo kama mtoto mdogo. Unajua umewaathiri hao watoto akili kiasi gani? Unajua umewaumiza mioyo yao kiasi gani, eh? Utafanyaje sasa? Umeshaharibu mambo wewe mwenyewe, mimi nikusaidiaje?
Mke wangu nisamehe mama, unaponisamehe mimi hata mambo yangu mengine yataniendea vizuri. Mi naomba nirejee hapa nyumbani kama zamani, mke wangu, eh? Na ukitaka nifanye chochote, mi niko tayari, nitafanya chochote mke wangu. Hata leo ukiamua unataka kukaa kwenye upara wangu, weka tu mke wangu, lakini uweze kunisamehe. Unaweza ukanitukana chochote ukaondoa hasira yako, lakini mama, naomba unisamehe mke wangu, nilikosea, niliteleza mama. Nisamehe mke wangu. Mpaka narudi nyumbani ujue kweli nimeyatambua makosa yangu. Usiniache, usinifungie milango mama. Usifunge moyo wako mama, niachie nafasi eh? Hata kidogo tu ya mimi kusimama, niko tayari mama. Nitasahisha yale makosa yangu yote ambayo nimewahi kuyafanya. Sawa mama. Sawa mke wangu. Ndio maana nimerudi nyumbani na sikuamua kwenda sehemu nyingine yoyote mke wangu.
Unajua ni kiasi gani umenitia uchungu. Unajua ni kiasi gani ambacho nimeteseka ndani ya moyo wangu. Unajua ni kiasi gani ule ujeruhi na kuumiza moyo wangu, eh? Unakuja tu kirahisi rahisi unataka nikusamehe, eh? Unajua ni kiasi gani ambacho nimekaa na waza peke yangu mpaka akili ikataka kuniruka.
Tulia mama, tulia mama, usilie mama. Utakapolia na mimi nitalia. Tulia mke wangu, eh? Turudiane kama zamani, alafu mimi nitawaomba watoto wangu samahani. Ni kweli nimewakosea, nimewatukana na sikuwepo hapa, sikusimama na Ashley wakati anaenda chuo, lakini sasa hivi nitasimama na nyinyi nyote, nitawalinda. Mwanaume ni kulinda familia yake, mwanaume ni kusimama kwa ajili ya familia yake, mwanaume ni kuitetea na kuilinda familia, lakini mimi niliharibu familia yangu. Naomba mnipokee, mimi nimekosa, lakini naomba mnisamehe. Niliteleza mama, niliteleza, nisamehe mke wangu.
Hata nikikataa bado utabaki kuwa baba wa wanangu. Kwa hiyo sina jinsi, we karibu nyumbani kwako. Ila ukirudia tena kwa wakati mwingine, mimi na wewe tena itakuwa ni basi, na hautokanyaga tena hapa. Na leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Endapo hata kama unataka kuoa, nenda kaoe huko, lakini usinikejeli, kwa sababu watoto wa kike ni watoto nao, ni watoto ambao wanaweza wakasimama katika familia zao. Mtoto wa kike anaweza akawa rais, mtoto wa kike ni mbunge, mtoto wa kike anaweza akawa mfanyabiashara mkubwa, mtoto wa kike anaweza akafanya chochote kile ambacho hata wa kiume anafanya. Kwa hiyo baba, kwa wakati mwingine naomba usirudie tena na usikejeli watoto wangu. Sawa sawa. Unachotakiwa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu anapokupatia zawadi ya watoto. Haijalishi amekupa wa kike, amekupa wa kiume, kwa sababu kuna watu wanaotafuta watoto na hawana uwezo wa kupata. Wengine hawana uwezo wa kupata watoto, wanatafuta usiku na mchana waweze kupata watoto, wanalia makanisani, wanaenda kwa waganga, wanatumia hela zaidi, wanafanya vitu vingi, hawana uwezo wa kupata watoto. Lakini wewe Mungu amekujalia mabinti wazuri watatu, eh? Mmoja tayari amekwisha olewa, tuko naye mbali, lakini tunao wadogo wawili ambao tulitakiwa tuwasupport, eh? Lakini wewe ukaamua kuwaacha watoto, ukaamua kuniachia mimi. Lakini mimi yote hayo leo ninasamehe, na siku ukirudia tena na kuhakikishia huu mguu wako, huu nyayo ambao umekanyaga hapa leo, hautajakaa ukanyage tena, kwa sababu nitakufanyia kitu ambacho we mwenyewe katika maisha yako hautofurahia.
Asante mke wangu, asante sana. Asante mama, nilijua una moyo wa dhahabu, nilijua lazima utanisamehe mama yangu. Tumeishi kwa miaka mingi. Nimeteleza, hii ni mara ya kwanza nimeteleza. Nashukuru kwa kunisamehe na sitorudia tena. Nitakaa nyumbani kama mwanaume, nitawalinda mama na kuahidi, nitakuwa kando yako popote pale utakapo kuwepo, na nitakuwa kando yako kwa chochote kile ambacho unachokihitaji. Nitakusapoti mama yangu na nitakusapoti na watoto wetu. Nashukuru kwa msamaha, nashukuru sana.
Afadhali mama umemsamehe baba, tukarudi kama zamani kama familia. Asante sana mama kwa kumsamehe baba. Baba karibu nyumbani, usirudie tena, ukirudia tena tutakufukuza. Mwanangu, yameisha sasa mama.
Tunaweza tukaendelea kama zamani kama familia. Usijali mama. Nakupenda mwanangu, na siku zote ukae ujue mimi nawapenda, nawapenda sana. Msameheni baba yenu, alikosea. Tayari nimeshamsamehe mama, wala hata usijali eh? Nilikuwa nasubiri we uweze kumsamehe. Naamini hata kina dada watakuwa wamemsamehe pia. Mi nashukuru mama kwa upendo wako.
Asante mwanangu kwa msamaha, asante sana. Sitarudia tena na kuahidi, ile kiburi sasa hivi imeisha eh? Sasa hivi mimi ni baba, baba wa familia eh? Tunarudi kama zamani tena, kama zamani na zaidi ya zamani. Nafurahi kwa kunisamehe, utaniombea msamaha pia kwa ndugu zako.
Nakupenda baba, nakupenda sana. Watakuwa wamekusamehe. Karibu nyumbani, tuishi tena kama zamani. Sawa baba, natumai hautorudia tena kututenga. Si tunakupenda baba yetu.
Asante binti yangu, nafurahi kusikia hivyo, nafurahi sana. Asante sana binti yangu.